Safari ya misimu 7 ndani ya klabu Simba kwa mshambuliaji John Bocco inakaribia kufika ukingoni baada ya uongozi wa klabu hiyo kumtoa kwenye mipango yao ya msimu ujao, ambapo Simba sasa inajiandaa kuachana na wachezaji wake wasiopungua 5 kwenye dirisha dogo hili la usajili, huku wengine watasubiri mwishoni wa msimu uweze kufika ili kusudi mikataba yao iweze kumalizika na kuondoka akiwa kama wachezaji huru. Uongozi wa Simba tayari umemalizana na John Bocco kwa kumpa uhuru wa kuchagua kuondoka Msimbazi kwenye dirisha dogo linalotarajiwa kufunguliwa Disemba 16 mwaka huu. Kama ikishindikana, basi itabidi asubiri hadi mwishoni mwa msimu mkataba wake umalizike ili kusudi aondoke kama mchezaji huru. Tayari star huyu aliingia Msimbazi mwaka 2017 akitokea Azam, ametolewa kwenye mipango ya kocha Benchika. Akiwa Simba wakati huo, Bocco alitoa mataji 4 ya ligi mfululizo kuanzia msimu wake wa kwanza unyamani 2017-18 hadi msimu ule wa 21-22. Pia kwa nyakati tofauti amekuwa mshambuliaji kinara akiibuka mfungaji bora wa ligi msimu wa mwaka 2020-2021 alipokuwa na mabao 16. Na huyu tumekuwa tukimfahamu kama Captain Fantastic, mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana pale wanapata nafasi na sometime wamekuwa kama mkombozi. Sana sana tunakumbuka kile kipindi alipobeba ufungaji bora wakati wa msimu wa mwaka 2020-2021, na ndio wakati ambapo klabu ya Simba pia ilikuwa ikishiriki katika michuano ya klabu bingwa. Alifanya vizuri sana na kuhakikisha klabu hiyo inapata matokeo mazuri wakati huo, ambapo nakumbuka formation yao alipokuwepo pia na Miquissone wakati huo yupo katika nyakati zake zenyewe za kuwaka, ilikuwa ni hatari. Chama pia wote hao walifanya vizuri. Kwa upande huo walihakikisha klabu ya Simba inafanya vizuri katika michuano mbalimbali. Captain Fantastic ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwa upande wa Simba wanajivunia kuwa naye kwa sababu katika mafanikio makubwa amekuwa akionekana, na yeye ni mmoja kati ya wale ambao wamekuwa wakisababisha Simba ipate mafanikio makubwa. Na sasa kutokana na muda pia umri wake pia muda uliopo, inabidi aweze kuachana na klabu hiyo kwa sababu ya sababu mbalimbali. Kwa sababu hawezi kuendelea kuwa naye kutokana na mchango wake ni kidogo sana, kwa sababu kwa sasa hivi tunahitaji na tupo kwenye competition kubwa. Kwa hivyo John Bocco itabidi aondoke katika klabu ya Simba.